You have to interact na watu. Sometimes ni hao watu sasa wa dunia, unaelewa? Au owners ndo hao. Sasa kama mimi nitamsogelea Diamond, nitakuwa judge. Nadhania gospel tutaipeleka. Sina uwezo wa kufanya naye tukafanya wimbo, lakini anaweza kuwa boss wangu pahala.
Ila
Kwa hiyo ninamhitaji.
Mungu wetu anaweza kila kitu, lakini nikwambie tu kwamba Mungu wetu hawezi kukudanganya. Kama amekuahidia kukupa kitu fulani, amini kwamba utaenda kukipata. Hey, this is Ben Kwabi from Masanja TV na hapa niko Mwanza, Tanzania. Leo nimefanya mahojiano na Grace Purpose GP. Niamini mimi, kupitia mahojiano haya utaenda kubarikiwa na utaenda kuwa mtu wa tofauti. Karibu sana, this is Masanja TV, we do gospel. Karibu sana, hapa ndo Masanja TV. Unafahamika kama Grace Purpose. Grace Purpose ni jina ambalo umepewa na wazazi wako au ni jina ambalo unatumia katika huduma ya uimbaji?
Majina yangu ni Grace Michael. Kwa hiyo kilichoongezeka hapo ni Purpose.
Sawa kabisa. Why Purpose?
Purpose. Ah, okay. Purpose ilikuwa suggested na rafiki, lakini nikaichukua, nikaivaa. And like I'm Grace Purpose. Yeah, lakini meaning purpose ni kusudi. Yeah.
Sawa kabisa.
Kama ambavyo mtu anaweza akatafakari, kila mtu ana kusudi la kuumbwa kwake. Kwa hiyo kwa upande wangu purpose ni kitu kikubwa sana, ni kitu kimeniweka hadi hapa nilipo.
Sawa. Ikitokea umeitwa kwenye huduma kwenda kuhudumu mahali fulani na mume wako atakaye kuwa mume wako akakukataza, ni nini utafanya ili kusudi usimkosee Mungu na vile vile usimkosee mume wako? Ni nini utafanya?
Kwa sababu huduma zetu sisi tunamtegemea Mungu na instruction nyingi ni Mungu anatupa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninaamini kwa kuwa maisha ya maombi ni continuous,
Ndio.
moja ya vitu tunaombeaga hivyo vibali ndo sehemu kama hizo. Ninaamini Mungu atafanya njia in fact, lakini kwa sehemu ya ubinadamu naamini kwamba nafaa sana kuwa na utii. Yes.
Ikitokea sasa amekataa kwenda, yani amekukataza kwenda kufanya huduma, utafanya nini? Na kwenye huduma wanakuhitaji sana, na wewe ndo unaweza kuwa ni mwimbaji ambaye unategemea, utafanya nini?
Nitamuomba sana, nitamsemesha kuhusu uzito wa hilo swala, nitamuonyesha umuhimu. Yes, na kumuonyesha yale mazingira ya kumridhisha kwamba hiki kitu ni salama na ni muhimu na hakina ubaya wowote na ndoa yetu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Tumeona waimbaji wengi hasa jinsia ya kike wamekuwa wakiingia kwenye ndoa au kama wakiwa kwenye ndoa wakapata majina makubwa kwa kupitia vipaji vyao vya uimbaji wa nyimbo za Injili. Tumeona wamekuwa ndoa zao zikivurugika. Kwako wewe umejipangaje kama ukiingia kwenye ndoa, ni nini utafanya ili kusudi kuhakikisha una balance kati ya huduma yako ambayo Mungu amekupatia pamoja na familia?
Kwanza namwamini Mungu kunipa ndoa ambayo iko ndani kusimamia kusudi lake. Yes, sababu natamani kwa kila kitu kitakachotokea kwenye maisha yangu kiwe sifa na utukufu zirudi kwa Mungu. Kwa naamini Mungu kunipa ndoa ya namna hiyo, lakini kibinadamu lazima zitakuwepo effort za kuweza kufanya. Nadhani likija swala la mtu ni mumeo na wewe ni mke, unatakiwa uje kwa level ya mke, sio ya mwimbaji tena. Kwa level ya mke uende sawa na mumeo.
Sawa
Kitu ambacho hakielewi itabidi umueleweshe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo effort za kibinadamu nitafanya. Pa kumuelewesha nitamuelewesha, pa kumuomba nitamuomba, pa kushuka nitashuka, pa kubembeleza nitabembeleza.
Sawa kabisa. Kwa hiyo wewe uko hapa na unaamini utaweza kubalance kati ya huduma yako pamoja na familia yako.
Naamini sana kwa sababu navipenda vyote na siko tayari kupoteza hata kimoja.
Mungu akubariki, unavipenda vyote.
Naamini na vyote.
Safi kabisa. Hivi wewe ili mtu umblock kwenye mitandao ya kijamii kama sawa
Tena kwa level ya mke uende sawa na mumeo. Kitu ambacho hakielewi itabidi umueleweshe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo effort za kibinadamu nitafanya. Pa kumuelewesha nitamuelewesha, pa kumuomba nitamuomba, pa kushuka nitashuka, pa kubembeleza nitabembeleza.
Sawa kabisa. Kwa hiyo wewe uko hapa na unaamini utaweza kubalance kati ya huduma yako pamoja na familia yako.
Naamini sana kwa sababu navipenda vyote na siko tayari kupoteza hata kimoja.
Mungu akubariki, unavipenda vyote.
Naamini na vyote.
Safi kabisa. Hivi wewe ili mtu umblock kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na nini, ni mpaka kufanyie nini unaweza kumblock?
Matusi tu kaka yanatosha.
Mtu akikutukana unamblock.
Na mblock kwa sababu simblock kwa sababu tu yeye ni mtu mbaya. Sipendi kuona matusi.
Sawa kabisa, upendi kuona matu.
Vile vitu vinabadili uwepo.
Sawa kabisa. Ikitokea leo umepewa chance au umepewa nafasi ya kufanya wimbo na wimbo mmoja pamoja na waimbaji wawili na utatakiwa uchague mmoja kati ya Asagwile pamoja na Goodluck Gozbert. Wewe kama wewe utamchagua nani na ni kwa nini utamchagua?
Nitamchagua Sagwire sababu ni kaka, ni mtu mstaarabu sana na
Kwa nini?
So Goodluck Gozbert sio mstaarabu au
Nimekuwa nikifuatilia huduma yake toka nyumbani. Ni mstaarabu, lakini sijawahi kupata nafasi ya kuwa karibu na yeye wala kumfahamu kwa namna yoyote kama ambayo namna nimepata kwa Asagwile. Simaanishi kwa Asagwile imekuwa kubwa, lakini at least kwa umbali huo Asagwile namuona, nimemuona na nimemfuatilia sana ndipo kuliko Goodluck.
ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuwa na viingilio vyake? Let's say anaandaa ibada inakuwa na viingilio, anaandaa kitu fulani kinakuwa na viingilio. Ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kufanya hivyo?
Ni sahihi kwa sababu hiyo unafanya pia depending na levels ulizofikia. Huwezi ukakurupuka tu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ile ni investment kwa sababu pia na wewe umefika level fulani, unataka kamera aina fulani, ualike watu wa aina fulani, ukumbi wa aina fulani. Kwa hiyo inasaidia kupush na kuandaa hiyo ibada. Ya, ni sahihi kulingana na level ambayo pia ukiangalia, yani tuongee kwa ukweli, tunaonaga waimbaji, unaangalia level mwimbaji fulani ameandaa ibada, hata level yake inaruhusu kuweka kiingilio.
sawa kabisa, ndio. Ndio.
Kwa sababu anataka kufanya ibada kubwa, ana maono makubwa sana.
Kwa hiyo hao ambao wanafanya bure hawana maono makubwa.
Wana maono makubwa sana, lakini huwezi jua wao mchoro wao umekaaje, unaelewa eh? Kwa sababu hata hawa waliofanya wakaweka kiingilio bro, hata kama ni 20,000 haiwezi ikakava zile costi zote. Kwa hiyo hata wao sio kwamba eti wako after money, kwamba kuna kitu kikubwa wana gain, lakini mwisho wa siku umeandaa ibada na sifa na utukufu zimerudi kwa Kristo, na ndio maana watu wanatoa, kwa sababu watu wanahudumiwa na wanaona impact.
Tumeona mtumishi wa Mungu Tony Kapola amekuwa akiendesha huduma yake mikoa tofauti tofauti, lakini tumekuwa hatuoni nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili mkipewa chance, hatuoni hiyo chance mkipewa kwenye majukwaa yake ambayo amekuwa akianzisha. Kwa mfano, alikuja Mwanza hapa mara ya mwisho, hatukuona mwimbaji yoyote wa Mwanza aliyeitwa au aliyeimba siku ile. So kwako wewe unahisi hiyo inaweza ikapelekea mziki wetu kutokufanya vizuri au inaathiri kivipi mziki wetu wa Injili?
Yeah. Athari zipo, lakini siwezi nikasema kwamba Tony anakosea kwa sababu sijajua na sisi waimbaji tunakosea wapi. In fact, kila madhabahu ina sheria zake.
Kwa hiyo
Na tunaagizwa sana kutii mamlaka. Tuseme connect.
mara ya mwisho hatukuona mwimbaji yoyote wa Mwanza aliyeitwa au aliyeimba siku ile. So kwako wewe unahisi hiyo inaweza ikapelekea mziki wetu kutokufanya vizuri au inaathiri kivipi mziki wetu wa Injili?
Yeah. Athari zipo, lakini siwezi nikasema kwamba Tony anakosea kwa sababu sijajua na sisi waimbaji tunakosea wapi. In fact, kila madhabahu ina sheria zake.
Kwa hiyo
Na tunaagizwa sana kutii mamlaka. Tuseme connection ya mwimbaji na Pastor Tony, tuanzie hiyo. Ni wangapi labda hata wamejaribu kutamani kupata hiyo chance au hakusogea mtu yoyote kuonyesha kwamba anatamani apate hiyo nafasi. Sometimes vitu kwenye system vina mawazo, ideas zinaletwa. Kwa kama hakuna watu waliowahi kupeleka jambo kama hilo, ni ngumu yeye kuanza kuwaza sana uimbaji wakati yeye ni mtumishi ameitwa upande wa neno.
ona waimbaji pia wengi wa nyimbo za Injili wamekuwa ni kama freelancer, maana yake hawana baba zao wa kiroho. Wewe kwako wewe baba yako wa kiroho ni nani?
Mimi na baba wa kiroho, baba kweli. Baba wa kiroho ni Pastor George Mukabwa.
Sawa kabisa.
Hapa Mwanza, JRC Church, Kirumba Polisi, ndipo hapo nalelewa.
Ulijuaje kwamba una kipaji kizuri cha kumwimbia Mungu?
Nilijua kwamba nina uwezo wa kuimba nikiwa sekondari. Nilisoma shule ya TAG inaitwa Moshi. Kwa kule ndo tulikuwa tunafanya sana praise and worship, na hapo ndo nilijulia mambo mengi. Na kutoka pale kuja JRC kuendelea na huduma na hudumu kwenye praise team ya kanisa. Hapo ndipo nimelelewa na nimeweza kukua na kukuzwa kitu ambacho kipo ndani yangu.
Unahisi ni kitu gani kikirekebishwa muziki wetu wa Injili unaweza ukafanya vizuri sana hasa kwenye digital platforms?
Nadhani judgments, watu wapunguze judgments kwa watumishi wa Mungu. Unajua inafikia kipindi watu wanawaona waimbaji na wanakuwa sawa tuko rohoni, lakini wanawapima sana na kuwasema mengi kutokana na kwamba wanafanya kazi ya Kristo. Lakini mwisho wa siku yule anayehudumu ni binadamu.
Wewe ushawahi kusemwa labda?
Kuna extra effort. Yani hivi unasema hata kidogo kidogo, hata kama ni mtu tu fulani, kwa sababu anakuona mazingira ya kanisani, si unafanya huduma, kuna kitu anaweza akasema, akakomenti hata kuhusu mavazi, unaelewa?
Ndio. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba waimbaji wanaoimba au na kufanya vizuri kwenye digital platforms hawasemwi?
Wa gospel.
Sawa, ni kweli wa gospel, wengine hao ambao wanafanya ndio.
Wa gospel hawako sana on top, hatupati chance kama ambavyo wa secular wanapata, si ndio? Kwa hiyo nasema ni Kama wa secular wana wigo mkubwa, lakini pia wanajajiwa, ila sio kwa vitu vikali kama ambavyo mtu wa gospel. Ushawahi kuona mtu wa gospel ameinuliwa skendo fulani, yaani watu wanaitake so serious kiasi kwamba wanampiga mawe kisa tu wewe ni mwimbaji wa gospel. Lakini ukiangalia kibinadamu, na yeye akirudi anatakiwa kufanya effort za kupromote wimbo wake, anatakiwa kwenda kwenye medias, anatakiwa kufanya interviews. Sasa inapotokea unamtreat kama yule anakaa mbinguni, in fact yuko duniani, kwamba kuna sehemu hatakiwi kukanyaga, anakanyaga sio kwa sababu kuna vitu vibaya anaenda kufanya, ila ni part of the process ya kuweza kupeleka nini Injili. Sasa zile judgments zinakuwa zinawashusha na kutuogopesha, mwingine anashindwa kufanya hatua, sababu mwisho wa siku ili uhit hizo platform you have to interact na watu. Sometimes ni hao watu sasa wa dunia, sio unaelewa? Au Mwanza JRC Church Kirumba Polisi, ndipo hapo nalelewa.
Ulijuaje kwamba una kipaji kizuri cha kumwimbia Mungu?
Nilijua kwamba nina uwezo wa kuimba nikiwa sekondari. Nilisoma shule ya TG inaitwa Moshi. Kwa hiyo kule ndo tulikuwa tunafanya sana praise and worship, na hapo ndo nilijulia mambo mengi, na kutoka pale kuja JRC kuendelea na huduma na hudumu kwenye praise team ya kanisa. Hapo ndipo nimelelewa na nimeweza kukua na kukuzwa kitu ambacho kiko ndani yangu.
Unahisi ni kitu gani kikirekebishwa muziki wetu wa Injili unaweza ukafanya vizuri sana hasa kwenye digital platforms?
Nadhani judgments, watu wapunguze judgments kwa watumishi wa Mungu. Najua inafikia kipindi watu wanawaona waimbaji na wanakuwa sawa tuko rohoni, lakini wanawapima sana na kuwasema mengi kutokana na kwamba wanafanya kazi ya Kristo. Lakini mwisho wa siku yule anayehudumu ni binadamu.
Wewe ushawahi kusemwa labda?
Kuna extra effort. Yani hivi unasema hata kidogo kidogo, hata kama ni mtu tu fulani, kwa sababu anakuona mazingira ya kanisani, si unafanya huduma, kuna kitu anaweza akasema, akakomenti hata kuhusu mavazi, unaelewa?
Ndio. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba waimbaji wanaoimba au na kufanya vizuri kwenye digital platforms hawasemwi?
Wa gospel.
Sawa, ni kweli wa gospel, wengine hao ambao wanafanya ndio,
Wa gospel hawako sana on top, hatupati chance kama ambavyo wa secular wanapata, si ndio? Kwa hiyo nasema ni kama wa secular wana wigo mkubwa, lakini pia wanajajiwa, ila sio kwa vitu vikali kama ambavyo mtu wa gospel. Ushawahi kuona mtu wa gospel ameinuliwa skendo fulani, yaani watu wanaitake so serious kiasi kwamba wanampiga mawe kisa tu wewe ni mwimbaji wa gospel. Lakini ukiangalia kibinadamu, na yeye akirudi anatakiwa kufanya effort za kupromote wimbo wake, anatakiwa kwenda kwenye medias, anatakiwa kufanya interviews. Sasa inapotokea unamtreat kama yule anakaa mbinguni, in fact yuko duniani, kwamba kuna sehemu hatakiwi kukanyaga, anakanyaga sio kwa sababu kuna vitu vibaya anaenda kufanya, ila ni part of the process ya kuweza kupeleka nini Injili. Sasa zile judgments zinakuwa zinawashusha na kutuogopesha, mwingine anashindwa kufanya hatua, sababu mwisho wa siku ili uhit hizo platform you have to interact na watu. Sometimes ni hao watu sasa wa dunia, sio unaelewa? Hao owners ndo hao. Sasa kama mimi nitamsogelea Diamond nitakuwa judged. Unadhania gospel tutaipeleka? Sina uwezo wa kufanya naye tukafanya wimbo, lakini anaweza kuwa boss wangu pahala.
ila
Kwa hiyo ninamhitaji, si ndio? Yes, lakini siwezi kufanya naye wimbo.
kazi.
Lakini
Ukiachana na uimbaji wa nyimbo za Injili stuff like that, ni kipaji gani au talanta gani ambayo nyingine ambayo sisi hatuifahamu?
talanta nyingine iliyojificha sio ya muhimu sana in fact. Ni kudance, you dance sometimes kwa ajili ya Kristo.
Ya, kwa manufaa ya mtazamaji wa Masanja TV, karibu itambulishe kazi yako mpya, jina, inapatikanaje, wewe mwenyewe unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Karibu.
Okay, mimi naitwa Grace Purpose, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nilipata nafasi ya kufanya wimbo mmoja, wimbo wa ushuhuda wangu, naitwa Niko Salama. Karibu usikilize, jina ni hilo hilo Grace Purpose, na check kwenye YouTube channel na social accounts zote utaupata wimbo. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe, na Mungu akubariki sana.
Asante, tunafurahi sana kwa naye.
Amen. Shukran, shukran.
Na ni kwa nini utamchagua?
Namchagua Sagwire sababu ni kaka, ni mtu mstaarabu sana na nimekuwa nikifuatilia huduma yake toka kwenye huduma.
Kwa nini? So Goodluck Gozbert sio mstaarabu au
Ni mstaarabu, lakini sijawahi kupata nafasi ya kuwa karibu na yeye wala kumfahamu kwa namna yoyote kama ambayo namna nimepata kwa Sagwire. Simaanishi kwa Sagwire imekuwa kubwa, lakini at least kwa umbali huo wa Sagwire nimemuona na nimemfuatilia sana ndipo kuliko Goodluck.
ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuwa na viingilio vyake? Let's say anaandaa ibada inakuwa na viingilio, anaandaa kitu Fulani kinakuwa na viingilio. Ni sahihi kwa mwimbaji wa nyimbo za injili kufanya hivyo?
Ni sahihi kwa sababu hiyo unafanya pia depending na levels ulizofikia. Huwezi ukakurupuka tu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ile ni investment kwa sababu pia na umefika level fulani, unataka kamera aina fulani, ualike watu wa aina fulani, ukumbi wa aina fulani. Kwa hiyo inasaidia kupush na kuandaa hiyo ibada. Ya, ni sahihi kulingana na level ambayo pia ukiangalia, yani tuongee kwa ukweli, tunaonaga waimbaji, unaangalia level mwimbaji fulani ameandaa ibada, hata level yake inaruhusu kuweka kiingilio.
sawa kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu anataka kufanya ibada kubwa, ana maono makubwa sana.
Kwa hiyo hao ambao wanafanya bure hawana maono makubwa.
Wana maono makubwa sana, lakini huwezi jua wao mchoro wao umekaaje, unaelewa eh? Kwa sababu hata hawa waliofanya wakaweka kiingilio bro, hata kama ni 20,000 haiwezi ikakava zile cost zote. Kwa hiyo hata wao sio kwamba eti wako after money, kwamba kuna kitu kikubwa wana gain, lakini mwisho wa siku umeandaa ibada na sifa na utukufu zimerudi kwa Kristo, na ndio maana watu wanatoa, kwa sababu watu wanahudumiwa na wanaona impact.
Tumeona mtumishi wa Mungu Tony Kapola amekuwa akiendesha huduma yake mikoa tofauti tofauti, lakini tumekuwa hatuoni nyinyi waimbaji wa nyimbo za injili mkipewa chance, hatuoni hiyo chance mkipewa kwenye majukwaa yake ambayo amekuwa akianzisha. Kwa mfano, alikuja Mwanza hapa mara ya mwisho, hatukuona mwimbaji yoyote wa Mwanza aliyeitwa au aliyeimba siku ile. So kwako wewe unahisi hiyo inaweza ikapelekea mziki wetu kutokufanya vizuri au inaathiri kivipi mziki wetu wa injili?
Yeah. Athari zipo, lakini siwezi nikasema kwamba Tony anakosea kwa sababu sijajua na sisi waimbaji tunakosea wapi. In fact, kila madhabahu ina sheria zake.
Kwa hiyo
Na tunaagizwa sana kutii mamlaka. Tuseme connection ya mwimbaji na Pastor Tony, tuanzie hiyo. Ni wangapi labda hata wamejaribu kutamani kupata hiyo chance au hakusogea mtu yoyote kuonyesha kwamba anatamani apate hiyo nafasi. Sometimes vitu kwenye system vina mawazo, ideas zinaletwa. Kwa kama hakuna watu waliowahi kupeleka jambo kama hilo, ni ngumu yeye kuanza kuwaza sana uimbaji wakati yeye ni mtumishi ameitwa upande wa neno.
ona waimbaji pia wengi wa nyimbo za injili wamekuwa ni kama freelancer, maana yake hawana baba zao wa kiroho. Wewe kwako wewe baba yako wa kiroho ni nani?
Mimi na baba wa kiroho, baba kweli. Baba wa kiroho ni Pastor George Mukabwa.
Sawa kabisa.
Hapa Mwanza, JRC Church, Kirumba Polisi, ndipo hapo nalelewa.
Ulijuaje kwamba una kipaji kizuri cha kumwimbia Mungu?
Nilijua kwamba nina uwezo wa kuimba nikiwa sekondari. Nilisoma shule ya TG inaitwa Moshi. Kwa hiyo kule ndo tulikuwa tunafanya sana praise and worship, na hapo ndo nilijulia mambo mengi. Na kutoka pale kuja JRC kuendelea na huduma na hudumu kwenye praise team, you have to interact na watu. Sometimes ni hao watu sasa wa dunia, unaelewa? Hao owners ndo hao. Sasa kama mimi nitamsogelea Diamond, nitakuwa judged. Nadhania gospel tutaipeleka. Sina uwezo wa kufanya naye tukafanya wimbo, lakini anaweza kuwa boss wangu pahala.
Ila
Kwa hiyo ninamhitaji, si ndio? Yes, lakini siwezi kufanya naye wimbo.
kazi.
Lakini
Ukiachana na uimbaji wa nyimbo za injili and stuff like that, ni kipaji gani au talanta gani ambayo nyingine ambayo sisi hatuifahamu?
talanta nyingine iliyojificha sio ya muhimu sana in fact. Ni kudance, you dance sometimes kwa ajili ya Kristo.
Ya, kwa manufaa ya mtazamaji wa Masanja TV, karibu itambulishe kazi yako mpya, jina, inapatikanaje, wewe mwenyewe unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Karibu.
Okay, mimi naitwa Grace Purpose, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nilipata nafasi ya kufanya wimbo mmoja, wimbo wa ushuhuda wangu, naitwa Niko Salama. Karibu usikilize, jina ni hilo hilo Grace Purpose, na check kwenye YouTube channel na social accounts zote utapata wimbo. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe, na Mungu akubariki sana.
Asante, tunafurahi sana kwa na wewe.
Amen. Shukran.